Sawa sawa.
Hakuna kurudi.
Mm.
Sababu niache vyote, unajua niongee kitu ambacho kinanifanya nimkeep huyu mwanaume.
Okay.
Mimi nimempenda, lakini tulikuwa tunampenda tuko wawili.
Mm.
Lakini mimi nimefight for love. Yaani nimefight kwa upande wangu.
Oh, okay.
Na ikiwa mwenzangu alikuwa na, yani alikuwa yani, unajua siamini kama kutukanana ni dawa.
Yeah.
Mimi nilikuwa simtukani kwa sababu nilikuwa na jina.
Oh, okay.
Kwa chochote nilikuwa nahisi kama atanipost, atanifanya nini. Kwa nilikuwa namkalia kimya, ila mimi nilikuwa najaribu kujiweka karibu na Mungu kwa sababu nilikuwa nampenda.
Mm.
Na yeye mwenyewe alikuwa anaangalia nani anampenda zaidi.
Okay. Oh.
Na yani namfanya nimweke sababu ameachana na mtu ambaye walikuwa wanapendana, so anampenda, walikuwa wanapendana, lakini end of the day tumejikuta sisi sasa hivi tunapendana.
Mm.
Hata yule imekuwa mimi rafiki yangu tu, tunaongea mambo poa, kwa sababu you can't force ambavyo vitu ambavyo sio kila kitu cha kuforce.
Oh. Oh. Yeah.
Mimi una historia naye huko nyuma, nimeanza kumpenda siku nyingi, nimekubali kuacha kila kitu nilichokuwa nakifanya cha kipumbavu kwa ajili yake.
Yeah. Yeah, sure.
Kwa naye sikuwa tayari kumuona eti anaendelea na mtu mwingine afu mimi nimeacha vitu vyangu vyote.
Nice. Okay.
Kwa hapo ilikuwa ni ngumu kukubali kwamba nimeacha vitu vyangu vyote kwa ajili yake, je, yeye ameacha. Kwa nikikuta hata yule msichana alikosea huko akabipu huku ikaingia hata miss call, yani mimi hiyo siku yani hapana, havikaliki havilaliki, umeelewa? Kwa naanza kumrudisha mbele, hata anaweza kumwambia toka kwangu, unajua zile. Lakini akifika tu mlangoni, bwana rudi tuongee, umeelewa? Kwa nilikuwa siwezi kumwacha aende kwa sababu najua ana vitu, ana madini, wasimuone hivi ana madini.
Yeah, namuona mipango anakutengeneza kukufanya upige hela zaidi.
Ana madini yani napiga hela kwa kweli, unaelewa?
Sure, kwa sababu wewe ni brand sasa hivi naona vingi unavyofanya.
Afu naona kama huu mzimu wangu mimi nikiacha niking'oa naye tu hata hela siingizi, wajue hivyo.
Eh?
Kwa nini nyakunyaku akae mbali, alafu wanaitwa nyakunyaku, wanaonyaku nyaku wenzao nyakunyaku.
Huyu ni tunawahitaji wale wanaitwaje?
Alafu pia nilikuwa na message kwa wote ambao wana DM Mo J, naona DM zenu.
Mm.
Hawezi, yani hawezi kuniacha, hawezi kunicheat.
Already taken, sio?
He's already taken. Mwakani tunaweza tukaoana baby.
Yeah.
Ndio yetu ile. Au
Surprise.
Eh?
surprise. Sasa tukaoana ndo amkeka, hatuna makuu, hatutaki shida, tuna save hela mingo, si ndio?
Kila la heri jamani, nimependa sana if it's real kama mnavyosema, all the best, na nafurahi kuona Gigy umebadilika na sasa hivi umekuwa unakuwa role model kwa mabinti wengi, sio?
Nafurahi sababu nakuwa sasa hivi 19 mwaka ujao sio 19 tena, kwenye 20, 20 na ngapi na ngapi na ngapi.
Yeah. Yeah. Yeah, sure. Mm.
Pia nakuja na reality show mimi na Mo J ya maisha yetu, watu wanaotuzunguka kwa yani reality kwanza watajua maisha yetu ya kazi, ya nyumbani, tukigombana, bwana na mkono huyu.
Okay. Oh. Oh. Yeah. Eh?
Ah, baba anapiga. Yaani hata hizo mtakuwa mnaziona kama nikipigwa mtaona. Kwa sababu unajua tena ndio nishapenda sisikii. Mimi kiburi kuna muda nasimamaga ifanya mimi kidume. Kwa yani ananipiga vinavuja shilado na toji.
Eh.
Ndio hivyo maisha yetu tumeyazoea, lakini end of the day nampenda.
Shilawadu.
Hata kama kuanzia mwanzo sasa hivi amepunguza kunipiga.
Okay. Okay.
Sasa hivi anakasirika, ananinyosha kidole, ananibembeleza.
Mm. Yeah.
Naelewa. So life goes on.
Yeah. Au sio?
Wasubiri tu reality show yetu. Noma.
Au sio?
Hiyo itakuwa hatari.
Mmeshaanza kurekodi tayari? Au mtaanza soon?
Tumeshakamilika. Si unaona kamera ndo mpya mpya, lau hiyo ni kamera imeingia mpya mpya, ehe.
Very soon. Ah, no, okay.
Vitu ndo tulikuwa tunakamilisha. Kwa hiyo tunakuja na reality show na vitu vingine, na pia na sasa hivi tunaanza kutembelea kwa kufuata fani walipo.
Sawa sawa. Yeah. Yeah.
Unajua kuna watu wanakupenda wako Mbagala ila hawajui wanakuona wapi.
Oh, okay.
Kwa hiyo tunaanza na Mbagala tour, right? Tuna Mbagala tour huu mwezi wa 12 wote.
Mm. Oh,
Tunaenda vitongoji vya Mbagala ambazo tumetoa siku 4 Mbagala tupu.
okay.
Christmas ya kwanza na ya pili tarehe 10 na tarehe 17.
Mm.
Kwa hiyo yani ni Mbagala tu, yani mwezi huu ni Mbagala. Alafu tutafuata mikoani, da nini.
Nice.
Gigy anapendwa, yani nimekuja kujijua napendwa, afu anakuwa na kaza moyo, lakini akinikutaga selfie zake na koma. Mimi pia nawapenda.